Bana, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko hapa zangu stesheni. Kuna sehemu panaitwa Kaburi Moja. Hapa napiga story na wadau wa soka, mashabiki, kile ambacho wao wanakiona vile ambavyo mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara ilipofikia mpaka sasa. Na leo hapa niko na Nassoro, tunapiga story kuhusu Yanga yake baada ya kumchabanga mtu chuma 3-1 katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Nassoro ana yapi ya kuongea? Sasa msikilize Nassoro, lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level za international ambayo inapatikana Dar es Salaam. Inakukaribisha sana kupata huduma bora kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Nassoro, kitu ambacho kinachoonekana sasa hivi ni kwamba performance ya Allan Okello imekuwa bora sana. Kwa hiyo kuna mashabiki wanahofia msimu unaofuata pengine anaweza asiwepo tena Yanga Africa.
Allan Okello umri wake kwanza mdogo. Hapa lazima tuwekane sawa mashabiki wa Yanga. Allan Okello umri wake mdogo. Kwa umri ule Ulaya anacheza. Si ushaelewa si? Na jinsi anavyocheza lolote linaweza likatokea. Sisi Waislamu tunasema ya alamu ya alamu. Lolote linaweza likatokea. Na pili, yule anacheza mashindano ya mataifa haya. Kwa hiyo maana yake ataenda kucheza. Na katika mashindano yale mawakala wapo. Si ushaelewa? Na ndio maana nikakwambia ya alamu ya alamu. Kwa sababu Allan Okello tumempata akiwa bado bwana mdogo. Na Ulaya vijana kama wale sasa hivi ndio wanahitajika.
Unawaambiaje uongozi, unawaambiaje wana Yanga?
Mimi siwaambii chochote uongozi. Sisi hatuwezi kuzuia kwa Ulaya.
Kibunda mnacho?
Ndio maana nikakwambia kama Ulaya wanataka, hatuwezi kwenda kwa walaumu wachezaji wetu, hatuwezi kuzuia, itabidi auzwe. Ila kwa Tanzania hakuna timu ya kwenda kumnunua Allan Okello. Ya. Kwa Tanzania hakuna timu ya kwenda kumnunua Allan Okello.
Labda nyie Yanga mkaze tu.
Kukaza utatoa ngapi mnunuaji nani?
Watu wanaweka kibunda bwana.
Babu yule Allan Okello thamani yake B 10.7.
Lini hiyo thamani imepanda? Nyie mmemsajili kwa shilingi ngapi? Kiasi gani?
Siri yetu sasa hiyo. Hiyo siri yetu.
B2 nafika.
B2. Allan Okello anaweza kufika Yanga wamemchukua karibuni B3. Na mpaka sasa hivi hatudai. Kama ya Okwasi, si hatudai.
Hawadai ya Okwasi sasa hivi.
Okwasi msimu mzima aliokaa benchi kaja kutulipa kwa mechi zake zote alizocheza. Au muoni Babu Ali anachokifanya yao? Yaani msimu aliokaa benchi ule kaja kutulipa ndani ya mechi zake zote alizocheza chache. Kwa sisi sasa ndio anatudai ya Okwasi.
Sasa Nassoro, tukiangalia pia Young Africans kwa sasa bwana, tukitaja sawa timu amekuwa akiongelewa sana Allan Okello, lakini mmemsahau Pacome Zouzoua. Leo hii ukipata nafasi, chagua mchezaji mmoja, mmoja aende mmoja abaki, kati ya Pacome na Allan Okello, nani ambaye kwako wewe atakuwa the best?
Hapo unaniweka maswali magumu ya kuulizwa ya kujibu. Na hapo maswali yao nataka kunigombanisha. Mimi nasema wote wabaki. Kwa mimi nasema wote wabaki, sisemi yoyote aondoke. Ligi ikiisha, mimi kama Nassoro Yanga, Shushelo, sasa hivi hatuwezi kuongea mchezaji fulani sio hafai, mchezaji fulani anafaa. Tutatoana kwenye mchezo, tutashindwa kwenda kugombea ligi, tutatoa wachezaji kwenye mchezo, watashindwa kucheza. Ila ligi ikiongea, yaani ligi ikiisha, Shushelo, ligi imeisha cha kwenye usajili, tutaongea nani alitugea mchango, nani hajatugea mchango, nani atupishe, nani abaki. Hata kama viongozi watambakisha, watambakisha wao, ila sisi tutasema kwa huyu mchango wake aliotufanyia unatosha. Kwa sababu si mpira tunaangalia. Tukishaangalia sasa hivi huwezi ukasema kwa sababu ligi inachezwa unaweza kumtoa mchezaji kwenye mchezo na bado unamtumia.
Unapopata comment kwamba kuna wachezaji wengi Yanga viwango vyao vimeshuka, wakimention mfano Max Nzengeli, kuna wengine wana mention mtu kama Pacome Zouzoua, unakubaliana na hilo?
Sasa mtu anakuambia Max kashuka. Max ana goli 6. Sawa. Huyu Max ana goli 6, wachezaji wangapi wamempita? Wenye goli 6 6 yeye kashuka kiwango. Unapata hakuna. Si ushaelewa? Kwa hiyo manake mtu akikuuliza swali kama hilo halina afya Babu Ali.
Watu wanapima ule moto wa Max wakati anakuja na Max wa sasa hivi, yaani kwamba sio kwamba analinganishwa na mtu mwingine.
Babu Ali, Max hawezi kila siku akacheza vile vile. Yeye ni binadamu. Kuna siku mzuri kazini na kuna siku mbaya kazini.
Pacome.
Pacome ipo vizuri na anacheza na anaipa mchango timu yetu. Si ushaelewa? Ila mechi ya jana amepata injury. Hiyo yote kwenye mpira inatokea. Si ushaelewa? Na ukipata injury ukirudi hauwezi ukarudi kwa moto Babu Ali, hakuna binadamu huyo. Lazima utachelewa kurudisha hali yako irudi. Hiyo ndio wachezaji wote wanavyopitia kwenye mpira.
Sawa sawa. Katika sajili ambazo zimefeli pale Young Africans zinazungumzwa baadhi ya wachezaji, mfano kama Lassine Kouma, inaonekana kama sajili yake imefeli kwa kile ambacho kinazungumzwa, na leo nimeona kuna mchambuzi amepost kwenye hilo.
Mimi hapa siwajibu, ujue wachambuzi wa Tanzania mambo mengi sana wao wanajua na kati hawajui. Hata Allan Okello alivyokuwa amekuja Yanga mechi tatu zilizopita, wachambuzi wengi walisema usajili wa Allan Okello umefeli. Wachambuzi wengi, matokeo yake leo wanashindwa kumuongelea. Kwa hiyo mimi kumchambua mchezaji, ligi bado inachezwa, siwezi kumchambua kwa kafeli au kafaulu.
Lakini tayari karibia anaenda kumaliza msimu sasa hivi.
Ndio maana Babu Ali nikamwambia tukishamaliza msimu ndio tutaongea. Susha, tukishamaliza msimu ndio tutaenda kuongea mchezaji gani hajatusaidia, mchezaji gani katusaidia.
Sawa, kwa upande wa benchi mpaka sasa kwako NASSSORO kama mwana Yanga unaonaje?
Benchi la ufundi, mimi nampongeza mwalimu. Kwanza amekuja anatuonesha wale wachezaji walikuwa hawachezi wanacheza. Kwa mfano jana watu wamemuona Kibwana kaingia akacheza na kaenda kupiga assist ya goli. Watu wamemuona Shwaboy alikuwa hachezi, mwalimu kaja anampa nafasi. Si ushaelewa? Kwa hiyo tumwachie mwalimu amalize ligi, viongozi watajua waendelee naye au wabaki. Ila kwa sasa mwalimu anaenda vizuri.
Wewe ukipata nafasi ya kusuggest au unatoa maoni yako kwako mwalimu, unaona abaki au vipi?
Bado kwanza mpaka tumalize ligi.
Ukimaliza ligi NASSSORO tutakupata wewe.
Utanipata na nitaongea, lakini sasa hivi kumzungumzia mwalimu au kumzungumzia mchezaji, mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu bado anaitumikia Yanga. Si ushaelewa? Tukianza hapa kutoana makosa, tunaenda kuvurugana kwenda kuchukua ubingwa. Si ushaelewa si? Kwa hiyo mwalimu, sijui wachezaji, tutaongea ligi kisha.
Hujaisikia zile chokochoko watu wameanza kusema kwamba mwalimu timu kama ni kubwa kuliko yeye, hana mamlaka, aongei na wachezaji. Kuna makosa wachezaji wanafanya, mwalimu akiwa mkali hawezi kufanya.
Sisi hatuwakatazi watu kuchambua. Sisi hatuwakatazi watu kukosoa. Ndio muda wao wa kukosoa wakosoe. Ila sisi akili zetu Babu Ali na mawazo yetu na fikira zetu zote tumehamishia kwenye ubingwa.
Bingwa.
Basi
Ndio kitu ambacho mnakiwaza sasa hivi Yanga.
kitu tunachokiwaza sasa hivi, tena mimi nipo tayari kumwambia tajiri na engineers hata swala la uwanja kwanza lisimame.
Ah bwana wewe utawakera wana Yanga.
Sio na wakela. Ligi sinaisha. Ikisha tutaenda kusimama. Tukisimama ndo uanze swala la uwanja, tusije kujichanganya huku tunataka uwanja huku tunataka kombe. Mmoja tutakosa. Lazima tuangalie sehemu moja. Hii sasa hivi shughuli ishakuwa ngumu.
Uwanja ni historia.
Subiri basi, shughuli hii ya ubingwa ishakuwa ngumu. Sawa? Anakupiga ngumi ya jicho, mpige ngumi ya sikio. Akikuuliza unaonaje, muulize unasikiaje. Ndio sasa hizi
NASSSORO, shughuli imekuwa ngumu vipi wakati wiki iliyopita tuliongea hapo kaniambia msimu huu ni mwepesi kuliko msimu uliopita kwa sababu msimu uliopita
shughuli imekuwa ngumu. Subiri, Yanga shughuli imekuwa ngumu kwa sababu Yanga kama angekuwa anashindana na timu zipo ndani ya ligi, Yanga kashatawazwa ubingwa. Ila Yanga kama angekuwa anashindana na timu zipo ndani ya ligi, Yanga kashatawazwa ubingwa.
kuelewa hapo.
Ila Yanga anashindana na timu zenye kwenye ligi na wengine hawapo kwenye ligi, wanatumia mamlaka yao.
Nani hayupo kwenye ligi?
Siwezi kuzungumza, ila ikishifika wakati nitaongea. Kwa sababu kaangalia mechi ya juzi ndio utajua kama Yanga anashindana na kwenye ligi na wengine hawapo kwenye ligi. Hakuna siku marefa wamepokea simu nyingi kama usiku wa kuamkia kwenda kucheza mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Kama marefa wapenzi wa Mwenyezi Mungu watoke wazungumze. Wazungumze ukweli kama watu wa Mungu. Kama kocha hauna maagizo, huwezi kwenda kutoa maamuzi yale. Babu Ali, na ndio maana marefa wasiokuwa na maagizo huwezi kwenda kutoa maamuzi yale. Ndio maana unakuta marefa wetu sisi hawapati hata nafasi ya kwenda kuchezesha nusu finali za klabu bingwa au shirikisho. Kwa sababu hivi vitendo wanavyofanya. Shehe wangu ameenda kutolewa penalti ya Magumashi. Alafu pili ile penalti ya Magumashi imeenda kupigwa ile penalti. Refa muone kawa hajielewi. Kaenda kusimama na mchezaji anaopiga penalti hapa na hapa. Wewe uliwahi kuona wapi? Ulaya uliwahi kuona? Yeye kasimama hapa na hapa na mchezaji ndani ya boksi. Kuna Elie Mpanzu, kuna Aula. Wote wapo ndani ya boksi.
Alafu unaruhusu ikapigwe penalti. Wewe unaona kuna yaani Dodoma Jiji alikuwa analazimishwa afungwe. Ndio maana nikakwambiaje kama tunacheza na wenzetu kwenye ligi. Sasa watu hawapo.
Wewe ulitaka Simba afungwe.
Yaani mimi nataka nikwambie ile inashindikana, ingekuwa inaruhusiwa sisi hata kombe tushakuja kupokonywa. Sema ndio hairuhusiwi tu kufuata sheria. Ila inavyotakiwa sasa hivi. Yaani ilibidi sisi kama sheria kupokonywa hivyo, tushapokonywa.
Kwa Nassoro unavyoiona Dodoma kwamba alikuwa ni mbaba wa kwenu wote wewe na Simba.
Ya, alikuwa kashaimwaga ile Dodoma. Ile Dodoma mimi nampongeza kocha Dodoma. Kaleta ushindani.
Kwa Dodoma
Angalau kanyongwa. Kwenye ukweli timu inaleta upinzani, inabidi tuisifie. Tusiwe wanafiki. Dodoma mwaka huu alileta upinzani. Na ndio maana unakuta hata Simba mechi ya kwanza alisuluhu. Sushaelewa sio? Wakaongea maneno mengi. Juzi unaona mbinde mbinde menano na watu haiwekani, Koba limeonyeshwa juu, Dodoma anakufa. Si ushaelewa sio? Timu kama hizi si ndio tunazizitaka zinazoleta changamoto. Kama uzipati timu za kuleta changamoto huwezi kuipata ligi bora. Ila sasa kuna watu wanakuja kuharibu. Marefa wachezeshe clear. Mwenye haki apewe haki, asiona haki asipewe. Si ushaelewa?
kwani nyie Yanga mjawahi kufaidika kwa uamuzi labda wa refa?
Lini? Refa yule si ndio alitunyima penalti sina Azam.
Sio refa yule, hata marefa wengine.
Yule yule alochezesha juzi. Kwani sasa marefa sisi tunawajua bwana? Yule ndo alienda kuwanyima Yanga tuta na Azam. Yule kaenda kutoa penalti ya mchongo. Si wale wale.
Kwa Yanga nyie magoli yenu halali.
Ya wewe kwa sababu kama magoli yale yanafungwa na Leno Okello zinapigwa kevu zile unakataje?
Msimu huu hata msimu ujao.
Maana magoli ya Yanga yanapigwa kevu.
Kuna
Magoli ya Yanga yanapigwa kevu yanakatia kona. Kaa inaenda hivyo linakata kona linaingia. Unaenda kukuta wapi bwana?
mtu kashapiga goli la mkono pale Yanga.
Wangu nataka nikwambie hiyo miaka iliyopita huko, sio nataka sasa hivi haki, kwa sababu rais wa sasa hivi alivyogombea sasa alisema yeye anataka aunyoshe mpira. Sasa anaonyosha na uharibu. Haya, kuna kituko kimefanyika mechi ya Dodoma. Kituko kile angekuwa kafanya Yanga sasa kashaadhibiwa na masaa 72. Mwokota mipira Blue Boys kaenda kuchukua taulo la golikipa. Susho kalichukua kalipeleka kwenye benchi la ufundi la Simba. Manake alitumwa na benchi la ufundi la Simba. Mechi imeisha, mashabiki wa Simba wamemchangia yule mtoto. Masaa 72 wapo. Umewasikia? Hau refa yuko wapi? Maana ujue hata Blue Boys akifanya makosa anapigwa kadi, unajua hilo? Yule dogo kapigwa kadi. Kwa sababu kaingia uwanjani kwenda kuchukua taulo kapigwa kadi.
Labda walisahau taulo lao.
Kwa hiyo refa kasahau kadi, kasahau kadi. Sawa, kama refa kasahau kadi, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Inawezekana Simba walisahau taulo lao.
Kwa hiyo taulo Simba amesahau, ndo Blue Boys kaenda kuchukua, mechi inachezwa.
Ikamrudishia golikipa.
Ndio inaruhusiwa hiyo. Ndio maana nikakwambia kuna timu zinabebwa. Sisi hapa wanashindwa tu. Shirikisho kama anaweza ibidi saizi washatupola sisi. Ubingwa. Sema ndo unashindikana tu.
Sawa, neno lolote Nassoro la mwisho nawaambia nini wadau?
Neno la mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga kitu kimoja, ubingwa huu wa jasho na damu. Kama wewe unajua ukiomba sanamu Yanga inashinda, omba. Kama unajua wewe ukikalia ndimu Yanga inashinda, wewe kalia.
Umeanza kubadilika Nassoro, unajua.
Siwezi kubadilika. Mimi namuomba mpaka GSM na Engineer Hersi.
Msimu uliopita
Kama tukienda kuchukua ubingwa wa ligi, kama tukienda kuchukua ubingwa wa ligi, mimi naomba tupikie supu ya Simba jike. Mimi nataka sehemu ya makalio.
Nassoro, msimu uliopita tofauti ilikuwa ni alama moja kama unakumbuka. Msimu uliopita mpaka mechi ya mwisho bingwa ndio alikuwa anafahamika. Msimu huu tayari mmewazidi alama mbili, unasema ubingwa ni mgumu.
Jinsi inavyochezeshwa.
Kwani
Kama ingekuwa inachezeshwa fair, sisi tusingelalamika.
msimu huu na msimu uliopita upi ulikuwa una kashikashi?
Walianza vurugu kipindi cha kwanza, tulivyoongea wakaacha. Kuna msimu wa mwaka jana waliogopa, sisi tulizima mziki hapa. Tulisema hatuchezi. Kama unakuwa tulizima mziki, baada ya kuzima mziki ndo akawa marefa anachezesha vizuri. Mwaka huu wanavurunda tu. She wangu mimi naniuma wa marefa kitu kimoja. Sisi juzi tumeangalia mechi ya Mamelodi Sundowns na FAR Rabat finali. Kachukuliwa refa kutoka Ethiopia. Ana miaka 21. Ethiopia hapa. Sisi wataenda lini marefa yetu? Kwa upuuzi wanaochezesha hawezi kwenda, watasikia kama kifo. Kwa upuuzi wanaochezesha, kuchezesha finali klabu bingwa au shirikisho, watasikia kama kifo. Hawawezi ngo.
Sawa Nassoro, mimi nikushukuru sana.
Asante. Tabasha.
Umemsikia NASSSORO kile ambacho anazungumza. Tumezungumza mambo mengi kadhaa wa kadhaa, tuachie maoni yako hapo chini. Lakini interview hii imepewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha sana katika saluni zao zinazopatikana hapa Dar es Salaam. Wana saluni za kike na saluni za kiume, lakini Baba Shop, kwa upande wa saluni za Baba Shop namaanisha wanatoa huduma zote, yani unisex, huduma za kike na huduma za kiume. Wananyoa mitindo yote ya nywele kwa wanawake na wanaume, lakini bei ni affordable kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Fika pale upate huduma bora, huduma safi kwa bei nafuu, bei ambayo itakidhi viwango vya ubora. Usiangalie udogo wa bei yetu, lakini viwango vya ubora vinakidhi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba ukifika pale hakuna foleni, kuna wahudumu wa kutosha ambao watakupa huduma kwa haraka bila kupoteza ubora, lakini wana parking kubwa kwa ajili ya usafiri wako kama utakuwa umefika pale na usafiri, na pia mazingira ni tulivu, mazingira ni mazuri ambayo atamfanya mteja awe comfortable kabisa. Wana huduma nyingine za ngozi, kama wanatafuta sehemu ya kufanya huduma za ngozi, wana scrub za aina zote, wanafanya facial au steamer, pedicure na manicure. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, ndipo ambapo tunapatikana. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na pia tuko pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo pale Tuangoma kwa Sako, na pia tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.